Ndugu zangu Waislamu, nani mwanzilishi wa bid'a za sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu? Nani alianzisha bid'a hii? Ndugu zangu Waislamu, hakuna wengine walioanzisha bid'a ya sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu isipokuwa wale watawala wa daula la Ubaidiyya al-Fatimiyya, wale waanzilishi wa bid'a sugu ya maulidi ndio waanzilishi wa bid'a hii ya sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Mwanahistoria mkubwa Ahmad ibn Ali ibn Abdul Qadir Al-Maqrizi rahimahullah, aliyekufa mwaka 845 min al-Hijra, ameandika kitabu akakiita Al-Mawa'idh wal-I'tibar bidhikri al-khutat wal-athar. Katika kitabu hiki ameelezea historia hiyo, akasema baada ya maneno mengi aliyoyasema, halafu akasema wakana lilkhulafai al-fatimiyin fi tuli sana a'yad wa mawasim. Hawa watawala wa Fatimiyin ni Ubaidiyin waliojinasibisha na Fatimiyin, kila mwaka walikuwa na idi na misimu mingi. Akaanza kuelezea misimu hiyo. Kwanza yakul musimu ra'si sana wa awwalul aam alhijri, sherehe ya kwanza na msimu wa kwanza ni idi na sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Halafu wa yaumu Ashura, na siku ya Ashura, wa maulidu nabii sallallahu alayhi wasallam, wa maulidu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, wa maulidi al-Hasan, wa maulidi al-Husayn radhiyallahu anhuma, wa maulidu Fatima radhiyallahu anha, wa maulidu al-Hakim al-Hadir, na maulidi ya hakimu wa sasa. Waliweka maulidi sita baada ya sherehe hii ya kila mwaka mpya, halafu wakaweka maulidi sita: maulidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na maulidi ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, na maulidi ya Al-Hasan na Al-Husayn radhiyallahu anhuma, na maulidu Fatima radhiyallahu anha, na maulidi ya mtawala aliyepo. Halafu wakaweka sherehe nyingine mwanzo wa mwezi wa Rajab na katikati ya mwezi wa Rajab, mwanzo wa mwezi wa Shaaban na katikati ya mwezi wa Shaaban, mwanzo wa mwezi wa Ramadhani na katikati ya mwezi wa Ramadhani. Hii ni misimu ambayo watawala wale walikuwa wakiifanyia sherehe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, bid'a hizi ya mwaka mpya wa Kiislamu na bid'a nyingine za maulidi hazikuanzishwa na Al-Habib Ali Al-Habshi, wala hazikuanzishwa na Ali Al-Badawi, wala hazikuanzishwa na Sayyid Umar bin Sumayt ghafara Allahu lahum. Hazikuanzishwa na hawa, zimeanzishwa na hawa Ubaidiyun, Fatimiyun. Hawa ndio walioanzisha bid'a hizi. Na ndugu zangu Waislamu, si haya tu walioyafanya mabaya, bali hawa Ubaidiyun, watawala wa Ubaidiyun, ambapo mwanzo wa watawala wa Ubaidiyun alikuwa ni Al-Mu'izzu lidinillah, alipoingia kule Misri na kutawala karne ya tatu na nusu, takriban mwaka 362 aliingia Al-Mu'izzu lidinillah kule Misri akatawala baada ya kufa Kafur al-Ikhshidi, akatawala. Baada ya kufariki huyo Al-Mu'izzu lidinillah, wakaendelea kutawala watawala wa Ubaidiyun, wakaendelea. Waliokuwa wakifanya watawala hawa ni haya yafuatayo. Kwanza, walikataza watu kusali sala za tarawehi. Pili, walikuwa wakiwatukana masahaba na mitume wa Allah alayhi salatu wassalam, bali walikuwa wakiamrisha watu waandike katika milango ya maduka yao na waandike katika mawe na waandike misikitini matusi dhidi ya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim.
Hawa watawala wa Ubaidiyun baada ya kutawala kule walikuwa wakifanya hivyo. Mbali na hayo, makubwa zaidi, walikuwa wakihalalisha zinaa, walikuwa wakihalalisha tembo, walikuwa wakihalalisha kumwaga damu za Waislamu. Kubwa kuliko hayo, mmoja katika wao watawala wao, mmoja katika wao Mansur ibn Nizar alidai uungu. Walidhalik maulama wa Waislamu waliwakufurisha hawa kwa sababu ya mambo hayo ya kuhalalisha mambo ya haramu. Maulama wa Waislamu waliwakufurisha. Al-Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala akimsema huyu Mansur ibn Nizar aliyedai uungu, qala kana shaytanan maridan jabbaran anidan wa kana fir'auna zamanihi, wa kana fir'auna zamanihi amara bisabbi as-sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim wa amara bikitabi dhalika fi al-hawanij. Al-Imam Adh-Dhahabi rahimahullah katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala. Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika kitabu chake Al-Bidaya wan Nihaya kuelezea ukafiri wa hao waanzilishi wa bid'a hizi akasema hum kuffarun fujjarun fusaqun mulhidun mu'attilun walilislami jahidun walimadhahibi almajusiyya walwathaniya mu'taniqun. Akiwasema hawa kwamba ni makafiri. Akaendelea al-Imam Ibn Kathir rahimahullah katika al-Bidaya wan Nihaya akaendelea na kusema abahu al-furuj wa ahallu al-khamr wa safaku ad-dima wa sabbu al-anbiya wa la'nu as-salaf wadda'u al-uluhiyya. Hawa Ubaidiyun waanzilishi wa bid'a hizi. Ndugu zangu Waislamu, kama Waislamu watasoma historia hiyo watawacha mambo haya ya bid'a, kwa sababu waanzilishi wao sio watu wema, ni waanzilishi wachafu, ni waanzilishi makafiri. Ikienda mpaka watu wakahalalisha zinaa, kuna ukafiri gani zaidi ya huo? Ikienda mpaka watu wakahalalisha tembo, kuna ukafiri gani zaidi ya huo? Kuna ukafiri gani zaidi ya kudai uungu? Hawa wa mahukamu wa Ubaidiyun al-Fatimiyun. Kwa ndugu zangu Waislamu, bid'a hizi hazikuanzwa na hawa al-Habaib, zimeanzishwa na hawa makafiri wa Ubaidiyun al-Fatimiyun.